Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Ambaye alianza mwenyewe kidogo kidogo kufanya biashara mbalimbali, lakini amewezeshwa pia kupata mkopo kutoka halmashauri, ikiwa ni agizo kutoka serikalini la kutoa mikopo kwa vijana, watu wenye ulemavu pamoja na wanawake. Na mikopo hii ni mahususi ili makundi haya yaweze kujitegemea kufanya shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Kwa wachache ambao tumeingia ndani na wenyeji ambao tunamfahamu ndugu yetu Semeni, tumeona kazi ambazo anazifanya. Ni mtu mwenye mahitaji maalum, lakini anafanya kazi kubwa na alianza mwenyewe. Ndani duka limejaa kabisa, hilo lina kila bidhaa, lakini pia tumeambiwa kwamba anafanya shughuli nyingine ndogo ndogo, ambayo hii imewezesha yeye kukidhi mahitaji yake na familia yake na kusomesha watoto. Kwa hiyo hii ni chachu kwetu sisi wananchi wengine wote kwamba tusikae tukabweteka kuwa tegemezi. Shughuli za kufanya ziko nyingi. Kutokana na ulemavu alionao, angeweza kuwa amekaa tu anategemea ndugu jamaa na marafiki kwa kumpatia msaada, lakini akaona si vyema, shughuli za kufanya zipo, akaenda kusoma ufundi cherehani, lakini pia akaweza kuanzisha bidhaa nyingine ndogo ndogo za mahitaji ya nyumbani. Chachu kwetu sisi wengine, kina baba, kina mama, vijana, tufanye kazi, tusikae tukabweteka tukawa tegemezi. Shughuli za kufanya ziko nyingi na inawezekana. Na sasa tunapata mikopo kutoka halmashauri, mtu mmoja mmoja, vikundi, tukitimiza masharti tunakopeshwa mkopo bila riba, na mkopo huo unaweza kurudisha ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili, inategemea na mkataba tunaingia wa namna gani. Kwa hiyo fursa hizo zipo, tufanye kazi, tuwe wabunifu kwa ajili ya kujiletea maendeleo, kukuza uchumi katika familia zetu na kukuza uchumi wa taifa letu kwa ujumla. Ndugu yangu Mwenge wa Uhuru nakupongeza sana, unafanya kazi kubwa sana, na ndio maana halmashauri ilikuona na kukupa mkopo, na natumaini kwamba utaurejesha kwa wakati, ili basi uweze kukopa tena, ili lakini pia na wengine waweze kukopa tena. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru unaendelea kutusisitiza kufanya kazi kwa bidii, tukaendelea kulinda amani ya nchi yetu, umoja, upendo na mshikamano. Na kupitia kwa ndugu yetu hapa tunapata mfano mzuri kwamba kufanya kazi ndiyo chachu ya kuleta maendeleo na kufanya kazi inawezekana kwa mtu yeyote. Kwa hiyo hii tuondoke nayo, twende na sisi tukaone uchungu ambao hatufanyi shughuli yoyote, kwamba fursa ziko nyingi za kufanya shughuli ndogo ndogo kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Na Mwenge wa Uhuru unakupongeza sana kwa kazi kubwa unaifanya, na tumekuja kwa ajili ya kukutembelea kuona shughuli unazoendelea nazo. Tuendelee kukutakia kazi njema, maisha mema, kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili kulea familia yako na kukuza uchumi katika jamii kwa ujumla. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko tayari kuendelea na ratiba inayofuata.